Ebale na Yesu bagwenire. Balia ebale na Yesu bagwenire. Balia matakabi ebale na Yesu bagwenire. Balia baruyabi ebale na tata bagwenire. Balia
Tujiandae kwa ajili ya kukaribisha mnenaji. Wacha nione vile mnajiandaa. Najua nitajiona vile mnajiandaa kutoka kwa nyuso zenu. Wacha nione vile mnajiandaa tunapokaribisha simba la kike. Simba la kike. Tupige makofi wengine tukisimama. Simba la kike. Simba la kike. Tupige makofi vizuri. Hapana, watoto wadogo tupige makofi mazuri. Simba la kike ikisimama kwa madhabahu. Haleluya. Haleluya. Karibu sana mama. God bless you so much. Haleluya. Wacha tukabarikiwe kwa kiti yako katika jina la Yesu. Amen. Mwenye ananiona wacha anisalimie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Kwa wale ambao wanijui kwa jina, ninaitwa Rose Isaboke, ni mke wa mchungaji. Na Yesu amekuwa mwaminifu katika hii safari. Ametembea pamoja nasi, tumeona wema wake. Ndiposa nafurahia jina moja ambao Mungu anaitwa Ebeneza. Hakika hili jina limetembea pamoja nasi. Mbali wote tumemuona Bwana. Na hapa tumefika siku ya leo, ndiposa ninasema anaitwa Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ebeneza ni mzuri. Ukimshikilia kuna hatua atakufikisha hatua nyingine. Amini hili jina Ebeneza. Amini huyu Mungu tunayemwabudu mara hapa. Ni Mungu ambaye anapeana. Ni Mungu ambaye anakutana na hitaji la moyo wako. Lakini unapoenda katika uaminifu. Bwana asifiwe. Maana kuna masharti ya Mungu. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakubariki na utele. Bwana asifiwe. Namshukuru kwa sababu ya mtumishi wake ambaye hayuko siku ya leo. Ako sehemu za Bogirango kule kanisa letu la Masobeti, anahudumu mahali pale, atakuwa baraka mahali pale. Kabla sijaendelea, ameniambia niwasalimie wote katika jina la Yesu Kristo. Anasema anawapenda na upendo wa Yesu. Anasema ya kwamba Mungu akawabariki sana ambaye amesimama pamoja na yeye wakati wa matanga. Wewe ambao ulitoa sabuni, ukatoa sukari, ukaenda mahali pale. Anasema ya kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hiyo ndio ripoti nimepewa na nimepeana vile imekuja. Na Bwana wa mbinguni awabariki sana. Wacha tukaingie katika neno la Bwana. Nataka Pastor Rube univumilie, tutahubiri na wewe siku ya leo. Na Bwana atatubariki sana. Sema ya kwamba kuna mtu utabariki siku ya leo.
Amen.
Nataka kubariki mtu mmoja siku ya leo ambaye atakutana na hitaji la moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Unapofungua moyo wako, Mungu atakubariki siku ya leo. Usinione bali ukatazame Bwana ambaye ananena neno lake. Nasema ya kwamba halitarudi bure, litakuja kwa makusudi yake. Bwana asifiwe. Tuingie katika kitabu ya Wafalme wa Pili 7. Naomba pastor ukasoma mstari wa 3 na wa 4.
Basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika ingilio la lango la mji. Wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Mstari wa 4. Kama tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo twende kwenye kambi ya Waaramu na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua basi na tufe.
Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo limewekwa mbele yetu. Naomba Jehova ukanitumie kama chombo, ninajishusha ili ukainuliwe. Mungu, huonekana kwa watoto wako.
Aseme pamoja na mioyo yao, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu utatubariki. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema ya kwamba kuna watu walikuwa na ukoma wanne. Nataka kuzungumza siku ya leo kwamba ufanye uamuzi ambao ni sawa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye maamuzi ambao ni sawa katika maisha yako. Kuna wale ambao walifanya maamuzi siku ya leo kwamba sitaenda kanisani na hako nyumbani. Hiyo ni uamuzi alifanya siku ya leo. Kuna yule ambaye amefanya uamuzi siku ya leo kwamba kuna mahali nitaenda, na huo ndio uamuzi alifanya. Lakini neno la Bwana limesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanne ambao walikuwa na ukoma. Njia nyingine walikuwa wagonjwa, na walikuwa wagonjwa muda mrefu. Katika ule mji ambao walikuwa wameishi, maandiko inasema ya kwamba walikuwa katika malango. Maandiko inasema ya kwamba wakasemezana na wakakubaliana, wakaamua maamuzi ambao ni sawa katika maisha yao. Wakasema tukirudi mjini, mjini kuna njaa na tutakufa. Tukiingia kule, kule kuna njaa na tutakufa. Tukibaki hapa, hapa kuna njaa na tutakufa. Wakafanya maamuzi ambao ni sawa katika maisha yao. Wakasemezana na wakaelewana wote. Maandiko inasema ya kwamba walipoendelea kunong'onezana, wakakubaliana, wakasema ya kwamba Pastor Lupeo, nataka uende fasi nyingine.
Wakati wa giza la jioni wakaondoka na kwenda kwenye kambi ya Waaramu.
Haleluya.
Walipofika mwanzo wa kambi hapakuwa na mtu, kwa kuwa Bwana alifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi ya kwamba waliambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na mfalme wa Misri kuja kutushambulia sisi.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia yale maamuzi ambao wale watu walifanya. Wale watu wakafanya maamuzi ambao ni sawa. Ukinapofanya maamuzi ambao ni sawa katika maisha yako, utaifikia hatima yako. Unapofanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yako, kuna mahali utafika. Unapofanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yako, utasonga hatua hadi hatua nyingine. Unapofanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yako, ile ugonjwa ambayo imekuwa inakusumbua siku mingi itakuwa imepona. Bwana asifiwe. Maana kuna Mungu. Unapofanya maamuzi ambayo ni sawa, Mungu ataingilia katika hayo maamuzi yako. Maandiko inasema ya kwamba wale watu wakasemezana. Kumbuka walikuwa wagonjwa, kumbuka walikuwa na ukoma, lakini wakasemezana, wakakubaliana, wakaanza safari. Maana walisema tukikaa hapa tutakufa. Bwana asifiwe. Wakasema tutaondoka. Nataka kukuambia mpendwa, mahali huko unaona ni sawa, nakwambia siku ya leo ondoka, maana mahali pale kuna chakula, mahali pale kuna ushindi, mahali pale kuna mafanikio makubwa. Utakayoenda utaenda na Mungu. Bwana asifiwe. Wale watu wakatembea pamoja na Mungu, Mungu akawatia nguvu. Wale Washami wakasikia ni kishindo cha wanajeshi kinakuja, kinaenda kupigana pamoja na wao. Maandiko inatufurahisha kwamba maana Mungu Wacha kushusha moyo mpendwa, kuna Mungu mbinguni. Siku ya Jumapili tuliambiwa kwamba kuna Mungu, waliomjua Mungu wao. Bwana asifiwe. Hawa watu wakaendelea na safari, hawa watu wakaenda, wakaingia katika ile jeshi la Shamu. Walipoingia ndani, wacha Pastor Rupea asiendelee, tuone ni nini ilitendeka walipofika.
Kwa hiyo wakaondoka na kukimbia wakati wa giza la jioni na kuacha mahema yao, farasi wao na punda wao, wakakimbia kuokoa maisha yao na kuacha kila kitu ndani ya kambi kama ilivyokuwa.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Wale watu wenye ukoma walipofika mwanzoni mwa kambi, wakaingia kwenye mojawapo ya mahema, wakala na kunywa na kuchukua fedha na dhahabu na nguo, wakaenda wakaficha.
Haleluya. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka mahali pale kulikuwa na njaa, na njaa ilikuwa nyingi. Hao watu wakafanya uamuzi sawa. Sikia sasa, unapofanya uamuzi sawa, hata adui zako utawachanganya. Unapofanya uamuzi sawa, utakula na kushiba.
Yes.
Unapofanya uamuzi sawa, kuna kiwango utafika.
Amen.
Wale watu wa ukoma walipofika ile kijiji, maandiko yanasema wakakula, wakashiba, wakafaa. Bwana asifiwe. Kumbuka mahali pale walikuwa wamezoea, hawakuwa hata na nguo, hawakuwa hata na chakula. Haya maisha umezoea siku ya leo, unaona kwamba huwezi. Umekuwa na wimbo wa kuimba kwamba mimi sitaweza. Umekuwa kila siku kingine bado ingine unasema mimi sitaweza. Hapa ndio niko. Nataka kukwambia mpendwa, kama wale watu Mungu alienda pamoja na wao, hata wewe Mungu atatembea pamoja na wewe katika hii safari. Katika safari ya wokovu Mungu ataenda pamoja na wewe. Katika hii safari ya wokovu Mungu ataenda pamoja na wewe. Kumbuka ya kwamba tuko katika mwaka wa imani kubwa. Tunapokuwa mwaka wa imani kubwa, katika hii safari kuna mahali tutafika. Katika hii safari kuna mahali tutaifika. Kuna matarajio tuko nayo makubwa. Kuna mambo tunatarajia makubwa kabla mwaka ishe, maana tuko na Mungu, tunatembea pamoja naye. Sikia vile Mungu aliwatia nguvu, akawaongeza nguvu. Wale watu wakasikia kuna jeshi kubwa ambayo inakuja. Nafurahia neno la Mungu kwamba wakakula, wakashiba, wakafaa, mpaka wakasemezana kwamba haya tunafanya si mazuri, twende tukaite wenzetu, maana mahali pale kuna njaa. Tukawaambie kuna chakula mahali fulani, tukawalete na wao wakakuja kukula. Unapoendelea kusoma haya maandiko utaona neno la Bwana linasema wakarudi, wakaenda wakaita wenzake, wakawaleta mahali pale, wakaanza kukula. Walipofuata wale watu wa Shamu, hakuna mahali waliona. Bwana asifiwe. Hakuna siku utaenda kuona adui zako, maana ameenda na ameenda kabisa. Kuna Mungu ambaye anatembea pamoja na maisha yako unapofanya uamuzi ambao ni sawa. Bwana asifiwe. Katika haya maisha tunaishi, lazima ufanye uamuzi ambao ni sawa katika maisha yako. Haleluya. Neno la Mungu limesema ya kwamba kuna kushiba katika nyumba ya Bwana. Unapofanya uamuzi sawa, unapomtumikia Mungu katika usawa, unapofanya uamuzi ambao ni sawa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuna kushiba. Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Maisha yako hayataendelea jinsi yalivyo. Watu watakushangaa wewe ni nani, lakini bado inakuwa ni wewe. Ni ile watafika mahali watashindwa kukuelewa. Bwana asifiwe. Maana umekula, umeshiba, umefaa, maana utaanza kuchanganya watu. Ni nini ambayo imefanya? Ni kwa sababu ulifanya maamuzi ambayo ni sawa. Bwana asifiwe. Unapofanya maamuzi sawa, utatembea na Mungu mpendwa. Kuna Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Wacha tuone wale watu ambao walifanya maamuzi ambao ni sawa katika maisha yao. Tuone ni nini ilitendeka katika maisha yao. Bwana asifiwe. 1 Samuel 17:28. Usicheze na mtu ambaye amefanya maamuzi ambayo ni sawa, maana anatembea na Mungu.
1 Samuel 17:28.
Eliabu nduguye mkubwa wa Daudi alipomsikia akizungumza na watu, hasira ikawaka juu yake, akamuuliza, kwa nini umeteremka kuja hapa? Nao wale kondoo wachache kule nyikani umewaachia nani? Ninajua jinsi ulivyo na kiburi na jinsi moyo wako ulivyo mwovu. Umekuja hapa kutazama vita tu. Daudi akasema, sasa nimefanya nini? Je, siwezi hata kuongea? Daudi akamgeukia mtu mwingine na kumuuliza jambo hilo hilo, nao watu wakamjibu vile vile kama mwanzo. Daudi alilosema likasikiwa na kuelezwa kwa Sauli, naye Sauli akatumwa aitwe. Daudi akamwambia Sauli, mtu yeyote asife moyo kwa habari ya huyu Mfilisti, mtumishi wako atakwenda kupigana naye.
Haleluya.
Amen.
Usicheze na mtu ambaye amefanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yake.
Amina.
Kumbuka Daudi wakati ndugu zake, wakati Samueli alitumwa aende kuwabariki, Samueli aliangalia kimo. Mungu akamwambia ya kwamba mimi siangalii kama binadamu. Alipo wote Mungu akawakataa. Akauliza Jese, kwani hakuna hata mmoja mtoto wake ambaye amebaki? Akamwambia kuna kengine. Kuna kengine. Sijui wamekudharau siku ngapi. Sijui wanaona uwezi. Sijui wanakusema namna gani. Lakini haijalishi Daudi walisema kuna kengine. Mungu akamwambia kwamba wamwambia kuje. Daudi alipoletwa, Mungu akamwambia Samueli, ndio huyo. Bwana asifiwe. Daudi akabarikiwa mbele ya mandugu zake. Nafurahia neno la Bwana. Daudi hakuna siku alijidunisha. Sikia sasa, amefanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yake. Samueli anamshusha moyo, mandugu zake wanamshusha moyo, wanamwambia hautaweza. Lakini Daudi akasema ya kwamba mimi nimekuwa nikichunga kondoo, nimekuwa nikilisha huko, na simba wanapokuja nimewaua. Sasa huyu hataniweza, nipatie nafasi. Kwanza aliuliza anapewa nini kwanza? Mtu akimshinda ni nini anapewa? Aliposikia akajiamulia moyoni mwake, akafanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yake. Akasema ya kwamba huyu mtu tutaonana na yeye siku ya leo. Bwana asifiwe. Goliathi hakujua ya kwamba Daudi amefanya maamuzi ambayo ni sawa. Goliathi hakujua kwamba Daudi ametembea pamoja na Mungu. Goliathi hakujua ya kwamba Daudi ni mtu ambaye ameteuliwa. Bwana asifiwe. Usijidunishe mpendwa, wacha kujidharau. Kuna Mungu mbinguni. Wanaomjua Mungu wao watafikia hatima yao. Wanaomuelewa Mungu wao watafikia hatima yao. Bwana asifiwe. Daudi akaenda pamoja na Mungu. Sikia mstari wa 45.
Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia na upanga, mkuki na fumo, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Bwana mwenye nguvu zote, Mungu wa majeshi ya Israeli, ambaye wewe umemtukana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kumbuka wale watu wa ukoma wanne walienda wakakula wakashiba na wakafaa. Sasa sikia Daudi, yule Goliathi alimdharau, akamwambia ya kwamba kwani mimi ni nani unakujia na hiyo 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 tu. Madharau, madharau ndogo ndogo, hakuna mahali na kupeleka mpendwa. Kuna Mungu mbinguni. Sisi tunaamini Mungu. Yale yote ambayo tunasema yako chini ya miguu yetu. Nasema ya kwamba maadui wote wako chini ya miguu yetu. Hatutaogopa kamwe, maana tuko na Mungu. Bwana asifiwe. Yule Goliathi hakujua kwamba Daudi ako na Mungu. Akamwambia ya kwamba kwani mimi ni nani unanikujia hivyo? Daudi akaenda na ujasiri, akamwambia ya kwamba wewe umenikujia na hizo vitu zote, lakini mimi nimekuja kwako kwa jina la Bwana Mungu wetu anaishi milele. Siku ya leo watu wote katika Israeli hawa ambao umewadharau watajua ya kwamba kuna Mungu, na kichwa chako siku ya leo ndege wa angani wataifurahia. Bwana asifiwe. Daudi akatoa jiwe mfukoni, hivyo ndio maandiko inasema.
Hakurusha jiwe mbili, hakurusha tatu, maana yule alimdharau. Maybe alisema wacha anipiga haka kajiwe ndio nimalize huyu. Akamdharau na madharau yote. Ushaona mtu akikudharau na madharau yote na hakuna kitu umemfanyia? Hamjai gombana na yeye, hamjai kosana na yeye, hamjai semezana na yeye kitu yeyote, lakini unapata na kudharau. Muntu akwangete busaigo kintu keyo mokuna nere, lakini akwangete busaigo anakuchukia tu bure. Sikia Goliathi. Neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi akaenda na ujasiri na ile mawe. Maandiko inasema ni jiwe moja tu ambayo lilimuua Goliathi. Ni jiwe moja tu ambayo lilimuua Goliathi. Nataka kukutia nguvu mpendwa, ili neno la Bwana, huyu Mungu ambao tunamsema mara hapa, wewe mahali popote tembea pamoja na yeye, utaona vile magoliathi wanakufa mbele yako, utaona vile watu wanainama mbele yako, watu watashindwa kukuelewa wewe ni nani, maana wewe uko na jina la Bwana. Wanapokuja na madawa, wengine wanatembea na vitu ambao siko mara hapa, wengine wanatembea na mambo mengi. Kuna wale ambao mko hapa na mchaamini neno la Mungu. Unatoka hapa, I'm sorry to say, unatoka hapa na unaenda kwa mganga. Kuna wale mko hapa, lakini nataka kukusihi ya kwamba vumilia hili neno la Bwana, vumilia huyu Mungu. Huyu Mungu kama amenitoa aibu, atakutoa aibu mpendwa. Huyu kama Mungu amenifika, sikuwa na nguo, atakufika mpendwa. Hatutaki kuwafurahisha, hakika ni Mungu. Maisha yangu ni Mungu. Sikukuwa na nguo, nilikuwa natembea hivyo, na mimi nilikuwa bibi ya mchungaji bado. Siku ya Jumapili nilikuwa navaanga t-shirt na skirt, na bado niko bibi ya mchungaji. Sitaki kukufurahisha, lakini jua yule Mungu ambao tumetembea na yeye mahali ametutoa. Ametembea pamoja nasi. Msichana wangu mkubwa ako mahali pale. Kuna wakati hatukuwa na chakula. Ninaamka asubuhi, mimi ni mama na huna kitu unapea watoto. Si ati hutaki kuwapea, hauna. Kuna mali huyu Mungu ametutoa. Nataka kukuambia ya kwamba fanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yako, uone uzuri wa Mungu. Huyu Mungu wapendwa ni mzuri. Nataka kurudia tena nikwambie huyu Mungu ni mzuri. Kama ametutoa mahali, hatakutoa mahali. Fanya maamuzi ya uaminifu. Kuwa mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Wewe endelea tu kumtumikia Bwana kwa uaminifu. Endelea kumuita Mungu kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Asubuhi nilikuwa hapa saa 11:05. Si ati sina kazi ya kufanya. Ninajua ninakuja kutafuta nini. Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni. Kuna yule Mungu ambao tunaabudu. Wewe fanya maamuzi sawa katika maisha yako. Tumemuona Daudi yale maamuzi alifanya. Unapoendelea kusoma hiyo maandiko utaona yale mambo ambayo Daudi alifanyiwa. Maana alienda pamoja na Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba wacha kujidharau. Wewe jua kuna Mungu mbinguni. Unapofanya maamuzi sawa, utaendelea katika hii safari na utafikia hatima yako mpendwa. Bwana asifiwe. Wacha tuone mtu mwingine ambaye alifanya maamuzi sawa. First Samuel, Pastor Rubeo, First Samuel, uvumilie tu, takuwa mchache. 1:9.
Siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa huko Shilo, Hana alisimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni mwa mwimo wa mlango wa hekalu la Bwana. Kwa uchungu rohoni, Hana alililia sana na kumwomba Bwana.
Haleluya.
Alipokuwa anaendelea kumwomba Bwana, Eli alimchunguza kinywa chake. Hana alikuwa akiomba moyoni mwake, midomo yake ikiwa inacheza cheza, lakini sauti haikuwa inasikika. Eli akafikiria alikuwa mlevi. Naye akamwambia, utaendelea kulewa mpaka lini? Achilia mbali mvinyo wako.
Haleluya. Tazama, Ana alifanya maamuzi ambayo ni sawa. Ni vizuri kuwa na Penina saa ingine, wapendwa. Penina alikuwa na mapuzi yote. Penina alikuwa kamdharau siku mingi. Ni wengi tuko na Penina ambao wanatuzunguka. Penina anajua kuongea vizuri. Penina atakufanya kilio kila asubuhi jioni. Bwana asifiwe. Maana alimfanya Ana alikuwa na machozi, hata kama alikuwa na kura, lakini machozi ilikuwa mingi. Bwana asifiwe. Lakini nafurahisha neno la Mungu kwamba Ana alifanya maamuzi ambayo ni sawa. Maana Penina alimsukuma mpaka kwa ukuta. Haleluya. Akafanya maamuzi ambayo ni sawa kwenda kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Alipofika mahali pale akaanza kumimina roho yake katika Bwana. Mara hapa tunakujanga siku ya Jumanne asubuhi. Tunakujanga Tuesday ya asubuhi. Tunakujanga Friday ya asubuhi. Tunakujanga Jumapili ya asubuhi. Si ati hatujui hatuna usingizi, lakini ni kwa sababu tunakuja kumimina roho kwa Bwana. Hana alipokuja mahali hapa kansa rabasenda ribayanda raba ribasinda rababaroko basaya ribariandererebosia. Bwana asifiwe. Akamuita Mungu kwa nguvu zote. Hana akamuita Mungu kwa nguvu zote. Na yule mtumishi wa Mungu alikuwa mahali pale anaitwa Eli. Akafikiria ni mlevi. Saa ingine tunaombanga mahali hapa mpaka tunachanganya wageni. Bwana asifiwe. Kama hujatoka kanisa ambao ni ya wokovu, tunaombanga mahali hapa mpaka tunachanganya. Saa ingine unasema kwani hao watu wanapiganga kelele hivi? Lakini ukituzoea, hata wewe Mungu atakuinua katika kiwango iko. Bwana asifiwe sana. Tuvumilie tu, maana kuna siku Mungu atakufikisha hiyo kiwango. Maana mara hapa tunamwabudu Mungu. Hana akamuita Mungu. Hana akamuita Mungu katika hekalu lake. Mahali hapa tunakuanga na mtumishi wa Mungu anaitwa Isaboke. Anapotamka mahali pako inakuwa sawa. Upendo usijidunishe. Wengi wako na ushuhuda kwamba wametendewa. Bwana asifiwe. Yule Eli akamwambia Hana, akamwambia Mungu akutane na hilo hitaji lako. Mungu akatimize na hilo hitaji lako. Maana Hana alifanya maamuzi sawa katika maisha yake. Ndiposa akapokea mtoto anaitwa Hana, anaitwa Samueli. Nataka kukutangazia ya kwamba kuna baraka zako ambayo inakuja inaitwa Samueli. Unapokuja mahali hapa kumimina roho katika Bwana, unapokuja mahali hapa ukimuita Mungu, biashara yako itainuka na utaona Samueli. Maisha yako yatasonga na utaona Samueli. Wale ambao wanakudharau watashutuka na mshangao, wakisema ya kwamba hata yeye kumbe alikuwa anapata. Tulikuwa tunafikiria angeweza, kumbe hata yeye angefika mahali hapa. Tulikuwa tunafikiria tumemmaliza, kumbe hata yeye anaendelea mbele. Tulikuwa tumemfikiria kwamba amefika mwisho, kumbe hata yeye kuna mahali amefika. Watashangaa na utawachanganya, maana watashindwa kukuelewa. Penina alifunga mdomo pa, hakuna mahali Penina anasikika tena. Wakati Samueli alipatikana, Penina alifunga mdomo na akafunga mdomo. Bwana asifiwe. Ni wakati wale ambao wanakudharau na madharau ndogo ndogo wataenda kukoma katika jina la Yesu, wataenda kufika mwisho katika jina la Yesu. Unaposoma Samueli, hakuna mahali Penina anasikika tena, maana Samueli alipatikana, alishindwa kwamba kumbe huyu ange noenere na bali wote konyoka. Kumbuka Mungu alimpea Samueli. Na najua watu wengi tunapenda wanaume. Unapopata mtoto kijana, wanaume wanafurahia sana. Bwana asifiwe. Ninaelewa ya kwamba kwa sababu mimi nilitangulia kuzaa msichana na nikapata mwingine wa pili, matusi ikatoka chungu nzima. Nikaambiwa ya kwamba wewe sasa hivi sana vyo. Wakati nilipata Sheba, unajua Sheba. Lakini kumbe kuna Mungu mbinguni. Nilipopata Eloi, maadui wakafunga mdomo. Wakasema ya kwamba hata yeye kumbe angeweza. Mungu hakuniacha tena akanibariki na Daniel.
Inasema ya kwamba ni Mungu alikuwa amefunga tumbo. Bwana asifiwe. Nataka kusaidia mtu mahali hapa kwamba kuna Mungu. Wewe enda na uaminifu ukijua ya kwamba kuna Mungu, na wakati wa Mungu ni mzuri. Haijalishi Penina atacheka kiwango gani, lakini wakati wa Mungu ni mzuri. Samueli alipatikana. Samueli ndio huyo anatumika. Kumbuka Samueli ndio huyo sasa mpaka anaenda kumpaka Daudi mafuta. Bwana asifiwe. Maana alitembea pamoja na Mungu. Katika maisha yako kuna mahali Mungu atakufikisha. Kuna kiwango utasonga. Utajua ya kwamba hakika hapa nimefika ni Mungu. Utakuwa na wimbo mpya ukiimba kwamba hakika hapa ni Mungu. Utakuwa ukiambia watu kama mimi Mungu amenifikisha hapa. Pendwa, jitie nguvu katika Bwana, hata wewe utafika. Bwana asifiwe. Acha tumalizie mtu mwingine ambaye alifanya maamuzi ni sawa. Wacha kucheza na watu ambao wamefanya maamuzi sawa, wanatembea na Mungu. Achana na wao, maana hautawaweza. Bwana asifiwe. Wale ambao wamefanya maamuzi sawa wanatembea na Mungu, wewe waone tu, hautawaweza. Hata Penina akiinua mdomo, kuna baraka yao wanafikia. Haleluya. Tunamalizia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18.
Wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, nabii Eliya akasogelea mbele na kuomba akisema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Israeli, ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, ya kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Haleluya. Amen. Amen. Amina. Amen.
Amen.
Bwana abariki andiko lake.
Amina.
Andiko inasema Eliya akafanya maamuzi ambayo ni sawa. Unaporudi chapter 17 utaona ya kwamba Eliya akamwambia Ahabu, yule Mungu ambao ninamwabudu, hakuna siku mvua itanyesha kwa miaka 3. Na Eliya akatoka. Wacha kufanya mchezo na mtu ambaye amefanya maamuzi ambayo ni sawa. Unaporudi katika mstari wa kwanza, maandiko inasema Ahabu akateseka, njaa ikawa dunia yote, maana hakukuwepo na mvua, kila kitu iliiza. Mfalme wa mtu asikutishe sababu ako na pesa. Pesa inaishanga. Ahabu alikuwa mfalme na alifika mwisho mpaka akataka kujua Mungu wa Eliya. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba walipotembea mahali kote, akamwambia mtu mwingine, mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Obadia, hebu enda na mimi nipite kwenda hapa, tuone kama tutaweza pata hata chakula kidogo, maana watu wanakufa, mifugo inakufa, kila kitu inaisha. Nafurahia neno la Bwana. Wakati walikutana na Eliya, Obadia akasema ya kwamba enda ukamwambie Ahabu umeniona. Sikia, Obadia akasema hapana, niende kusema halafu tukikutafuta hautaonekana, halafu mimi ni wawe. Sikia, neno la Mungu liko wazi. Nienda kusema wewe huko, halafu na wewe uko na Mungu, tukikuja tena hatutakuona, hatutakupata hapa, tutakutafuta utakosa, watakutafuta hawatakuona, watakutafuta hawatakufikia, watakimbia, watachoka na utaendelea. Wanapokufuata watachoka na watapata, na wewe utaendelea. Sikia, kati alimwambia Obadia, enda tu mwambie sitajificha, sasa nimekuja nionane na yeye. Maana Eliya amefanya maamuzi ni sawa. Fanya maamuzi sawa, unatembea pamoja na Mungu. Obadia akaenda akamwambia ya kwamba nimekutana na Eliya. Akasema ako wapi? Twende tukamulaki, maana amewatesa miaka 3, wamelala njaa ya kutosha. Wakati walienda, Eliya hakujificha, akakutana na huyo mwanaume anaitwa Ahabu, akamwambia ndio mimi nimekuja. Wacha itajulikana leo kuna Mungu gani ambaye anaabudiwa. Kuanzia siku ya leo nataka kutangaza kuwa tutataka kujua ni Mungu wa nani ambaye anaabudiwa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Eliya akawafanyia dhihaka zote, akawaambia muite Mungu, labda Mungu wenu amelala, mutafute, muamushe. Lakini yule Mungu hakuamuka. Bwana asifiwe. Nafurahisha neno la Mungu, maana Eliya alifanya maamuzi ambayo ni sawa.
Sasa wakati imefika jioni. Wakati wa jioni wapendwa, kuna moto wa mbinguni unashuka. Wakati wa jioni wapendwa, kuna Mungu aliye juu ambaye anashuka. Wakati wa jioni wapendwa, kuna Mungu ambaye anatutetea. Tuko na Mungu ambaye anatutetea. Eliya akasema ya kwamba sasa nikaribieni, Mungu wenu ameshindwa kazi. Mahali pale hakuna Mungu, ni kudanganywa tu, mnadanganywa na unatoa 50,000. Kucha mara hapa ni bure. Hapa tunaita Mungu bure. Hapa hakuna kitu unaitishwa. Naona watu wengi ambao wanakuja kuona dadi hapa. Saila amewaonyesha, anawafanyia counseling, anawaambia kila kitu. Mtu anataka kutoa pesa anamwambia hapana. Hapa tumepewa bure na tunapeana bure. Watu wanashangaa. Maana siku hizi hakuna bure. Ukienda kuombewa lazima utoe. Bwana asifiwe. Lakini nataka kukuambia mpendwa, hapa ni bure. Hapa tunaita Mungu bure. Hapa Mungu atakubariki bure. Hata Mungu atakupea bure. Bwana asifiwe. Wewe kuja tu na moyo wako, kuja mahali hapa kumtafuta Mungu na utapata yenye unahitaji. Eliya akawaambia nisongeeni. Sasa niangalie. Nyinyi mlikuwa wengi, Mungu wenu hajaamuka. Sasa wacha niite Mungu wangu na mimi. Eliya akasema, Mungu wa Israeli, usiniache, usiniaibishe. Nataka ikajulikana jioni ya leo kwamba wewe ni Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba moto ukashuka na ukaramba yale madhabahu. Eliya kwa hasira akawaua wote wale ambao walikuwa wanamdhihaki. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu wetu anaenda kuwaua wote ambao wanakudhihaki. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kujionyesha kwa wale ambao wanakudhihaki. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kujidhihirisha katika maisha yako kwa wale ambao wanasema hautaweza. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kujidhihirisha katika maisha yako kwa wale ambao wanasema wewe ni bure. Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni wapendwa, na huyo ndio Mungu tunaita. Maandiko inasema Eliya akamwambia, inuka na ule, maana nimeona mawingu, mvua ndio hiyo inakuja, wewe inuka na ukule. Bwana asifiwe. Nafurahia neno la Bwana. Nataka kukuambia mama, mzee, ndugu, kijana, fanya maamuzi sawa katika maisha yako. Katika hii maisha ya wokovu fanya maamuzi ambayo ni sawa. Katika hii safari tunatembea ya wokovu, fanya maamuzi ambayo ni sawa. Unapotembea maamuzi ambayo ni sawa, utatembea pamoja na Mungu. Hakuna siku Mungu hatakuacha. Hakuna siku Mungu atasema kwamba nimechoka na wewe. Binadamu ni wa kuchoka. Marafiki watakuacha, lakini Mungu anaitwa Mungu. Ataenda na wewe katika hii safari. Atatembea na wewe katika hii safari. Bosi anataka kukutia moyo katika adhuhuri ya leo kwamba kuna Mungu mbinguni. Wewe mwamini huyo Mungu mbinguni. Yule alifanyia Eliya miujiza atakufanyia wewe siku ya leo. Aliyempea Ana Samueli atakupea siku ya leo. Aliyemtendea wale watu wa ukoma wakakula wakashiba na kukafaa, na wewe atakutendea siku ya leo. Wacha kufika kwamba unaona umefika mwisho. Usione kwamba umefika mwisho. Kuna safari bado. Kuna Mungu wa mbinguni ambao tunatembea na wewe. Kuna ugonjwa ambao umeishi nao miaka mingi. Nakwambia ya kwamba kuja mahali hapo utapata bure. Utapokea uponyaji bure. Maana umefika mahali unasema ni ugonjwa wangu. Hakuna ugonjwa wako. Mungu, kuna Mungu ambaye anakuponya. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo shetani alikuwa anajua nakuja kuhudumu. Nimeamka saa 9. Nifika saa 10 nimeoga. Nikapigia Joseph nikamwambia kwamba ukifika daraja unichukue. Lakini sikia, jioni tukikula kuna kitu ilianguka kwa mabati yetu na ikaroa, ikatingiza nyumba yote. Tukashindwa kuelewa ni nini. Eruya alipotoka nje akajaribu kutafuta na tulisikia imeanguka chini. Alipojaribu kutafuta hakuona. Akasema hakuna kitu. Na tukaachana naye. Tumelala vizuri. Asubuhi nikienda kuamka, Nikaota ya kwamba nimeona mtu ako na nyoka, ako na simba na wanyama wengine wawili ambao sikuwaona. Lakini nikaona mkono ambayo inalisha, inawalisha hao wanyama. Inatoa, inawalisha. Na chakula yenye ni kama ilikuwa ni supu, anatoa akilisha hao wanyama. Na alikuwa nyoka mkubwa sana, amechikoi ambaye amesimama hivi. So nikastuka, nikaamuka. Kuangalia saa nikapata ni saa 9:40. Nikaamsha dadi, nikamwambia omba, nataka kuamka. Kaomba, kaamuka, nikaenda nikaweka maji, nimeoga. Nimefika sasa, nimepigia mpaka Joseph ameniambia atakuja na brush meno kwa sink. Nikasikia kama ni mtu. Sasa nilisikia ni sauti ya Joseph. Sikufikiria kwamba amepita wapi, ananiita kwa mlango. Kaniita mara tatu, mami, mami, mami. Nikashtuka, nimeitika. Nilikuwa na brush meno. So sasa wakati nimeitika ndio nikastuka kwamba kwa Joseph kweli. Maana amepita wapi na geti zimefungwa. Saa ile natoka, Joseph akanipigia simu, nimefika daraja. Nataka kuambia kitu yenye iko real. Na mjue ya kwamba tuko katika nyakati za hatari. Afadhali tumuite huyu Mungu na tufanye maamuzi ambayo ni sawa. Ninapotoka nimefika, nataka kufungua mlango, nikasikia uoga. Nimesikia uoga mwili mzima. Kasema hapa hata hakuna mahali mtu ataweza pita na akuje hapa. Ile harakati ya kuangalia ni nimechukua viatu nafaa, nikaona paka amesimama juu ya fence. Yaani ameniangalia na macho yote. Na alikuwa paka mkubwa sana. Na hapo penye tunaishi sijaiona paka. Nikamwambia Jesus, Jesus, Jesus. Nikapata bado hatoki, ananiangalia. Nikafungua mlango. Vile nilifungua mlango nikatoka. Vile ninatoka nje akaruka chini kwa rangi. Kwenda kufungua geti ya rangi nikasikia tena ni kama ni mtu anagonga. Nikasema Jesus, na nikafungua. Nimefika kwa rangi hapa katikati, sioni mtu lakini nasikia ni mtu. Nimefika kwa bafu, hapo kwa bafu ya rangi ndio geti ya nje iko bado imefungwa. Kumbuka hizo hapo mahali pote ninapita mimi ndio nafungua. Nimefika nje geti ya rangi ya mwisho ndio nitoke nje, bado imefungwa. Lakini nasikia kuna sarakasi ni kama ni mtu, lakini simuoni. Bado nikaendelea kusema Jesus, Jesus. Nikafungua geti na nikatoka nje kabisa. Sasa vile nimetoka nje kabisa nikasikia uoga ile yenye sijaiona, na ninakujanga peke yangu hapa. Nikajaribu kuangalia kuangalia, sikuona mtu. Lakini nikasema wewe Mungu, leo ninaenda kuhudumu na ninaenda nyumba yako. Sio safari yangu ninaenda, enda na mimi. Na nikatoka nikakuja. Bwana asifiwe. Wapendwa, tuko katika nyakati za hatari. Tunatafutwa. Lakini nataka kukutia moyo ya kwamba fanya maamuzi ambayo ni sawa katika maisha yako. Hii maisha ya kuchanganya changanya itakuweka mahali pabaya. Maamuzi sawa, kuna mahali itakufikisha. Hata kama ni wachawi hautaogopa. Bwana asifiwe. Maana tunalindwa. Moto wa mbinguni unatulinda. Moto wa Eliya huko. Na kuna Mungu tunaabudu mara hapa. Nilipotoka nikatoka peke yangu mpaka kwa barabara, ndio nilikuja kukutana na Joseph. Na sikumwambia. Tulikuja tu hivi na yeye hapa, nikaanza kuabudu Mungu hapa. Nikamwambia Mungu asante. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako ni Mungu. Hujaibadilika kuitwa Mungu. Bwana asifiwe. Unaposoma katika Genesis utasema jina lake ni Mungu na anaitwa Mungu. Huyo ndio Mungu tunamwabudu mara hapa. Huyo ndio Mungu ametutetea wapendwa. Juzi Bishop aliwaambia ya kwamba tumetafutwa sana, lakini Mungu anatutetea. Yule Mungu amekuwa akitulinda, hata wewe atakulinda. Hata mahali paka Kwa sababu ya watesi. Maandiko inasema ya kwamba ni wengi, lakini Mungu wetu anakuwa pamoja nasi. Nataka kukumalizia ya kwamba fanya maamuzi ambayo ni sawa, utakula, utashiba na utavaa. Maamuzi ambayo ni sawa, utatembea na Mungu, utakula, utashiba na utavaa. Bwana awabariki sana tunapokaribisha mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Niliwaambia simba hautahitaji kuuliza kwamba unaitwa simba. Simba unaiangalia kwa sura unatambua ni simba. Simba ya kike, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, lakini ninajua ni simba kike. Na simba kike huwezi kuiataki sana sana ikiwa na watoto na kumaliza kabla simba ya kiume itakumaliza. Huyu alikuwa ni simba. Haleluya. Asante sana mami. Asante sana mama. Leo ulikuwa unahubiri mambo ambayo yananitia moyo na kuniinua. Kidogo tu. Wangapi wamebarikiwa na mami? Hivyo ndivyo kazi ya simba inakuanga. Simba za Anointed Faith Mission Church. Haleluya. Napenda Anointed Faith Mission Church. Napenda bishop wangu kwa sababu nilipokutana na yeye sikukuwa simba. Nikaanza safari nyuma yake, tukaendelea nyuma ya simba. Sasa tumebadilika, tumekuwa simba. Haleluya. Hata kama utaongeza yako, hiyo ni yako, lakini ile ambayo tumeongeza sisi ni simba. Haleluya. Kwa kuongezea tu mahali mama alianzia, kuna maneno yamenipendeza. Unajua kuna wengine hawajui mami alianzia wapi, lakini ametubariki. Mami alianzia Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3, lakini sasa mimi nitasoma kuanzia 9 na 10, nikutie moyo ikiunganisha na kile ambao mama ameweka kwa moyo wangu. Inasema hivi, wale ambao ni wenye ukoma, inasema ndipo wakaambiana, mambo haya tunayafanya sio mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kupambasuke, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Haleluya. Sijui watu wanaelewa watu wa ukoma walikuwa watu wa aina gani. Mimi sihubiri, ninaongezea kulingana na maandiko na kulingana na vile kunaeleweka. Watu wenye ukoma hawakukuwa wanaishi kwa kambi. Watu wenye ukoma walikuwa wanaishi nje ya kambi. Walikuwa wametengwa na wanadamu. Walikuwa wamehesabiwa watu wa kungoja kifo. Ni watu walikuwa na ugonjwa mbaya. Sijui kama mnaelewa hiyo. Wenye ukoma sio watu wa kubeba habari nzuri, lakini siku hiyo kulingana na maandiko wakasema kwamba hii ni habari njema. Na mahali walipeleka habari njema, walipeleka habari njema kwa kambi. Na mahali walipeleka habari njema, wakapeleka habari njema kwa mfalme. Maandiko inasema kwamba siku hiyo wenye ukoma wakabeba habari njema kwa sababu ya kufanya maamuzi sawa. Maandiko inasema hivi, ndipo wakaambiana mambo haya, tunafanya sio mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapo pambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Bwana asifiwe. Twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Ni nini nataka niseme mpendwa siku ya leo? Biblia inasema kwamba wakawa na habari njema, na hakika walikuwa na habari njema.
Walipofika pale kwa kambi, wakawaambia hivi, tumefika pale mahali mnaogopa, mahali kuna jeshi, mahali kuna farasi, mahali kuna punda, mahali kuna pesa, mahali kuna silaha, mahali kuna watu. Tumeenda pale mahali mlikuwa mnaogopa, tumeingia pale na ukoma. Bwana asifiwe. Tumeingia katika hiyo kambi na ukoma. Bwana asifiwe. Na tumefika hapo. Biblia inasema kwamba walipofika hapo wakawaambia, huko mahali mnaogopa hakuna watu, gusa aliyelala karibu na wewe mwambie. Walipofika kwa kambi wakapata hakuna watu, wakapata hakuna jeshi, wakapata manyumba yako wazi, wakapata chakula, farasi zimefungwa, punda zimefungwa, ukoma, wenye ukoma wakabeba habari njema. Haleluya! Wenye ukoma wakabeba habari njema. Pastor Ann, ninabeba habari njema. Bwana asifiwe. In this city of Kisii Town, katika mji wa Kisii Town utabeba habari njema. Huko kwenu mahali umetoka, mahali hukusoma, mahali mama yako hajaolewa, watu wanajua mama yako hajaolewa. Bwana asifiwe. Lakini huko ndio utapeleka habari njema. Haleluya. Huko ndio utapeleka habari njema. Bwana asifiwe. Watu wanakujua huko mahali unajulikana vizuri, huko mahali bwana yako anajulikana. Bwana yako hawezi kusema kwa kijiji, watu wakisema yeye asemi. Huko ndio utapeleka habari njema. Huko. Bwana asifiwe. Mahali hauhesabiki, where you are ignored, huko ndio utapeleka habari njema. Mahali wanaelewa mama yako, wanaelewa baba yako, mahali ulizaliwa kwamba nyinyi ni watu wa kabila mbaya, huko ndio mtapeleka habari njema. Na sio mahali popote mnapeleka habari njema, mnapeleka kwa gavana. Bwana asifiwe. Mnapeleka kwa Uhuru Kenyatta, napeleka sana kwa rais, huko ndio mnapeleka habari njema. Bwana asifiwe. Hapo ndio mnapeleka habari njema. Usijidharau. Ndio sana. Huko mahali ulitoka, mahali hukusoma vile walisoma, mahali hufai vile wanafaa, watu wanakujua, ukaolewa pale na ukaolewa pale na ukaolewa pale, huko ndio unarudi na habari njema. Bwana asifiwe. Ukaandikwa hapa ukafutwa. Bantu bakumanyete. Bwana asifiwe. Abantu bakumanyete. Kebyo utalibateri bantu abantu bakimanyete. Bwana asifiwe. Kile ambao waambii watu wanakijua. Bwana asifiwe. Watu wanakijua. Wale ambao wanajua, wewe utawapelekea habari njema. Bwana asifiwe. Na mimi ametuambia kwamba wenye ukoma wakafaa, wakakula, wakakunywa, wakawa na pesa. Ndio walikuwa na ukoma lakini wakawa na pesa. They were rejected but with money. Outside the gate but with money. Bwana asifiwe. Sichezi na uamuzi. Niko hapa nikutie moyo. Najua kuna story nyingine ambayo watu hawajajua sana kuhusu Ana. Ukisoma hiyo First Samuel chapter 1, chapter 2 verse 21. Hebu soma leo kwa Kiswahili mzuri. Habari ya Ana. First Samuel chapter 2 verse 21. Kama sijasahau.
Bwana akawa mwenye neema kwa Hana,
Bwana akawa mwenye neema.
naye akapata mimba.
Akazaa wana watatu
Akapata mimba akazaa wana watatu.
na binti wawili.
Akazaa, yani Kiswahili chaweka vizuri kabla Pastor Rubel. Kwa Kizungu inasema God visited Anna again. Unaona? Baada ya kuchekwa, baada ya kusemwa, baada ya kusema kwamba yeye hazai, baada ya Penina kuzaa watoto 10, sijui ni 10, Bwana asifiwe. Ana bado hajapata hata mmoja. Penina alifika watoto 9, Ana sijui ni 9, sijui ni 10. Penina alizaa watoto wote, Ana alikuwa hajapata. Maandiko inasema baadaye Ana akazaa Samueli, mpako mafuta wa Mungu, akamrudishia Mungu, akabaki bila tena. Biblia inasema tena Mungu akamtembelea. Alipomtembelea akapata mimba. Katika hiyo mimba ikabeba watoto watano atago. Children of God. 5 children atago. Wanaume watatu, wasichana wawili. Watoto wangapi? Atago. Read the word of God. Wacha neno la Mungu likutie moyo. Usijali ni nani ametangulia. Wewe toka nyuma. Toka nyuma na Mungu. Toka nyuma na maombi. Toka nyuma na mwelekeo. Toka nyuma na mawazo safi. Tembea na Yesu. Haijalishi walitangulia lini. Wewe toka nyuma ukiwa na Yehova. Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Mungu wa mbinguni. Watano atago, wavulana watatu, wasichana wawili, wakati wa Mungu. Haleluya. Ana alifanya uamuzi sawa. Unapofanya uamuzi